Ikiwa leo ni Novemba 7 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako tunaendelea kulitukuza jina lako. Na asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi, ili tunapojifunza masomo haya yakafanyike kuwa mibaraka kwetu na kwa wale wote wanaotuzunguka. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mfalme Emanueli. Limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, hata zimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Kanisa linaloweza kupata mafanikio katika huduma ya Bwana lazima lifanye kazi kwa kujituma sana. Washiriki wake hawapaswi kuruhusu shauku yao ya kazi ilegee. Malaika wa mbinguni wako tayari kutoa ushirikiano na wakala wa kibinadamu kusongesha kazi mbele. Kwa gharama yoyote, piga vita dhidi ya adui mpaka mlangoni mwake. Ndiyo, vamia ngome yenyewe. Usijipe nafasi ya kushindwa au kukata tamaa. Mamlaka ya Kristo ni mamlaka ya juu sana. Nguvu yake haishindwi na jambo lolote. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Bwana hutenda kazi na wakala wa kibinadamu. Ametuchagua kuhubiri habari njema kwa wenyenyekevu. Ametutuma kuganga waliovunjika moyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na kuwafungulia gereza waliofungwa. Kutangaza mwaka uliokubaliwa wa Bwana na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote wanaohuzunika, kuwafariji wanaoomboleza katika Sayuni, kuwapa uzuri badala ya majivu, kuwapa mafuta ya furaha badala ya mafuta ya huzuni, na vazi la sifa badala ya roho ya uzito, ili waitwe miti ya haki, pando la Bwana, ili atukuzwe. Jua la haki limechomoza. Kristo anasubiri kuwavika watu wake mavazi ya wokovu, na hatazimia wala hatakata tamaa hata atakapoweka hukumu duniani. Na visiwa vitaingojea sheria yake. Utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme wataujia mwangaza wa kuinuka kwako. Bwana hataki kuwa na askari mmoja wa kweli wa msalaba abaki katika ujinga au katika giza. Anatuita tuinuke juu ya dunia ili atuoneshe shirikisho kubwa la waovu ambalo limejipanga dhidi yetu. Angependa kutukumbusha kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini anatuhakikishia sisi sote ambao tunashiriki katika vita hii kuwa tunapigana chini ya uongozi wa jemedari wa majeshi ya Bwana, na kuwa malaika wa mbinguni wanawasaidia katika pambano lao kwa ajili ya taji ya utukufu ile isiyokauka. Hebu sisi sote tujikusanye chini ya bendera ya Mfalme Emanueli, na katika jina na nguvu ya Yesu Kristo pigana vita hadi mwisho. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, inanifanya nijisikieje ninapojua kuwa watu wa Mungu wanapofanya kazi kwa ajili ya waliopotea, mbingu yote itakuwepo pamoja nasi tunapopigana vita hadi mwisho? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.